Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida ikiwemo masuala ya kiuchumi, lakini na wale ambao wanashughulika na kilimo wamekwenda kwenye mashambani, na wale wavuvi wamekwenda zao baharini, na wengine mmewaona wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Hii ni kuona kwamba amani imetanda ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba.
Napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara na watoa huduma nyingine za lazima kama vile hospitali kuendelea kutoa huduma zao kama kawaida ili wananchi waweze kupata huduma muhimu za kila siku kama chakula, maji, dawa na mahitaji mengine.
Nataka niseme tu kwamba uchaguzi huu wa 2025 kuelekea 30, nategemea kama uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, kwa sababu hata wananchi wametoka na hofu.